Tutaishi nazo kesho. Yes. Bwana, Singida Black Stars wanaongeza majembe ya kufanya vizuri msimu ujao kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Wamefuata nyayo za JKT Tanzania, wameenda TMA pale. Kuna mlinzi nataka kumchukua pale anaitwa Vedastus Masinde. Mlinzi mmoja mrefu mrefu hivi.
Chuma sana.
Huyu ni kutoka timu ya vijana ya under 20.
Timu ya vijana under 20 eh?
Ambaye yuko pia kwenye timu ya taifa.
Ehe, yes, ndio anacheza TMA.
Ni center back. Ni center back wa TMA.
Yes, yeah.
TMA, yes. Wanamchukua, lakini hivyo hivyo kuna mtu anaitwa Lamine Jarju kutoka Gambia huko alikotoka Jibril Sila, winga huyu. Singida Black Stars wameweka mzigo wa kutosha, wanaenda kumchukua naye msimu ujao, anaenda kuvaa jezi zile za Singida Black Stars. Wakati huo huo, wakati tukiitua Msimbazi, nafikiri watu wengi walikuwa wanataka kujua yule mshambuliaji mtukutu kutoka Ghana, taarifa kutoka Ghana huko, waandishi wengi sana wa Ghana leo wameripoti msimu ujao bana, Jonathan Sowah atavaa jezi ya Simba.
Gashika. Ndio. Ndio.
Inasemekana Sowah amekubaliana na Simba kusaini kandarasi ya miaka 2. Kwa zile ngumi ambazo tuliziona fainali, msimu ujao tutaziona kama amevaa jezi ya Simba. Ndio hivyo tu.
Tumetunza risiti.
Luis Alberto Suarez.
Tumetunza risiti.
El Pistole.
Jezi namba 3 ya Simba Sports Club inavaliwa na ndugu yangu David Kameta Duchu.
Ajiandae kuiachia.
Ataiacha au?
Avue.
Nani?
El Pistole anakuja.
Hivi ni tupo kwenye ndio.